Matumizi ya nishati safi ya kupikia kwenye nchi yetu tuko nyuma sana. Ni asilimia 6.9 peke yake, karibu asilimia 7 ya watu wanatumia nishati safi ya kupikia. Na nishati safi ya kupikia ni ipi? Ni umeme, ni matumizi ya LPG, hii gesi tunayoitumia, matumizi ya gesi asilia ambayo tunaichimba kule Songo Songo, mkaa mbadala na matumizi ya majiko banifu. Hizi ndizo nishati safi ambazo hazitoi fumes au moshi ambao una madhara kwa afya ya watu. Ukijilinganisha na wenzetu ni akina nani? Majirani zetu Kenya kwa mfano, wao asilimia 23, wa Uganda wako nyuma kidogo, wako asilimia 0.7, lakini nchi kama Ghana wako asilimia 30. Sasa waliopiga hatua kubwa zaidi ni India ambao nao wana watu wengi bado ni maskini, asilimia 71.7 ya watu wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa changamoto ni nini hasa? Kwa nini tupo na hali hii? Moja, nishati safi ya kupikia gharama yake ni kubwa sana. Wananchi wengi hawawezi kumudu hiyo bei. Lakini pili, elimu yenyewe ya nishati safi watu hawajui. Wanatumia kuni na mkaa, vitu ambavyo vinaathiri maisha yake. Elimu haipo na imani kwamba inawezekana nishati ya kuni na mkaa inapika chakula kizuri zaidi kuliko nishati. Lakini uwekezaji haujafanyika vya kutosha kwenye kuzalisha nishati safi. Itakapofika mwaka 2034, maana ni mkakati wa miaka 10, basi asilimia 80 ya Watanzania wawe wamehama kutoka asilimia 6 iliyopo tuipandishe kwenda asilimia 80 ya Watanzania tumia nishati safi. Na rasilimali inayohitajika ni trilioni 4. Utaona ni mpango wa muda mrefu, unahitaji rasilimali nyingi, unamhitaji kila mmoja aweze kuwepo ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania na tuweze kuwa na uchumi ambao ni imara zaidi, kwa sababu nishati hii inatumia fedha nyingi sana. Tunasema kwamba bei ni kubwa. Sasa serikali inafanyaje? Ni lazima serikali iingilie kati kutengeneza mazingira ya kushusha hii bei. Sasa tutaishushaje? Tunaishusha kwa namna tofauti tofauti. Moja, kutoa ruzuku kwenye baadhi ya vifaa vinavyozalisha nishati safi ya kupikia, ama kutoa nafuu za kikodi kwa wale wanaoagiza na kuingiza au na kusambaza na vitu vya namna hiyo. Lakini pili, wale wazalishaji wenyewe au wasambazaji wa mitungi ya gesi kwa mfano, ni muhimu sana kuwatengenezea mazingira rafiki ili waweze kufanya hili jambo kwa urahisi. Hatuwezi kutegemea uzalishaji wa nishati safi ya kupikia kutoka nje ya nchi kwa pamoja. Lazima tuvutie wawekezaji nao waweke mitaji yao mingi zaidi au viwanda vya kuzalisha.
Nishati, tupo kazini.
Naitwa Monica Mosha. Mimi ni Managing Director katika kampuni ya Delmat Travel. Kampuni yetu inahusika na airline tickets. Pia tuna huduma ya package tours, visa services, hotel booking, travel insurance na car rentals. Delmat Travel inahusika na uuzaji wa tickets za ndani na nje ya nchi kwa bei nafuu. Pia tunakuwaga na offer ambazo ni ticket with discounted price. Also, tunafanya package tours. Kwenye package tours tuna book hotels, tunafanya tickets na pia tunakuwa na inside activities za mahali mteja wetu anapoelekea. Hiyo yote inakuwa ni arrangement ya ofisi yetu. Example ya package tours, kuna honeymoons, kuna family vacations, kuna hija tours. Pia tunafanya huduma ya hotel bookings kwa wateja wetu, hotel za ndani pia nje ya nchi, mfano Dubai, kule pia tuna hotel, kuna hotel kwa ajili ya wateja wetu tunawafanyia, kuna Thailand, kuna India, pia ndani ya nchi kuna Ramada Hotel, kuna Serena Hotel, kuna Holiday Inn. Hotel zipo nyingi kwa ajili ya wateja wetu. Kwenye package tours tunakuwa na safari activities za ndani ya nchi, mfano Serengeti, tuna Mikumi, pia watalii wanaenda Zanzibar, kuna kwenda Ngorongoro Craters. Zote hotel zetu zote safari zetu tunaziandaa kwa ajili ya wateja wetu.
Habari, naitwa Salvatore Mosha, mimi ni meneja masoko wa Delmat Travel. Kampuni yetu inatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya visa service na tumeweza kutoa katika nchi mbalimbali ikiwemo India, Japan, Turkey, Thailand na maeneo mengine mengine. Pia tunatoa huduma ya car rentals ama tunakodisha magari kuendana na huduma ya mteja. Inaweza ikawa ni siku moja, siku mbili, wiki, nusu siku na kuendelea.
Pia tunatoa huduma ya traveling insurance. Kama mteja atakuwa anahitaji kuinsure even luggage ama medical, tunaweza tukatoa traveling insurance hapa ofisini kwetu. Karibuni sana.
Habari, naitwa Rafia Munawar, ni travel consultant wa Delmart Travel. Ofisi zetu zinapatikana Tegeta, Kibo Complex, first floor, Dar es Salaam. Ofisi yetu inafanya kazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili kwa masaa 24. Karibuni, discover the world with Delmart.